Mwalimu Nashon, naomba mpelekee yule mama pale nyuma, mama mwangalizi. Eh? Hebu mshangilie Bwana Yesu basi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mpo? Jamani, msiniangushe. Wamama mpo?
La, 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 la.
Kwanza niwaambie wamama, ujivunie kuwa mwanamke.
Amen.
Mungu amekupa nafasi kubwa sana, kwa sababu mwanamke, wewe ndio chombo cha familia, wewe ndiye msimamizi wa mume wako. Mnamwona Eliasafi?
Amina.
Amina. Wewe ndio mama wa watoto hawa. Mnaona watoto wanavyopendeza.
Amen.
Niwape siri moja ambayo mimi huwa naitumia. Mimi sio mwombaji wa kuongea kwa nguvu, lakini unaweza ukawa nyumbani unafanya shughuli zako, unaosha vyombo, unafua, unafanya kila kitu, unaongea na Mungu hata siku 2 kwa ajili ya mume wako. Maana anapotoka asubuhi hurudi hujui shetani kule anatumia njia gani kumteka. Unamwambia Mungu, ninaomba umshikilie mume wangu, mrudishe salama, umlinde, umuongoze, muombee unavyojua. Unatumia siku 2 nyingine kwa ajili ya watoto wako, unatumia siku nyingine 2 kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kila kitu, kwa sababu wewe Mungu amekuchagua uweze kusimama kwa ajili ya hili taifa. Jivunie kuwa mwanamke. Amina. Amina. Mungu awabariki. Mimi naitwa Mrs. Rabisa Eliasafi, ni mama mwangalizi. Ninampenda mume wangu, namuombea, ndio maana mnaona anaweza kusimama. Mungu awabariki.